My viewers, hello my viewers, welcome back to Khimhealth's channel. If you haven't subscribed, consider giving this video a thumb up and you also consider subscribing. Na hii video nataka niangazie kitu inaitwa hemorrhoid. Hemorrhoids ama pile. Hemorrhoids ama pile ni kitu ambayo inasumbua watu wengi sana sana sana, na hata kutibu baadhi ya wanaougua hizi vitu ambazo tunaita hemorrhoid inakuwa ni troublesome because it is very disturbing. So just to start with, just make sure you watch this video till the end to get a deep insight of what is hemorrhoids. So it is treatable, it is manageable, so it should not worry you too much. So hemorrhoids ni nini? Hemorrhoids ni pale ambapo unakuwa na veins ama zile mishipa ambazo tunaziita vein, wakati zinafura kidogo ama enlarged vein katika njia ya haja kubwa ama in your rectal ama anus. Anus ni ile njia ambayo tunapitisha haja kubwa, ama inaweza, the hemorrhoids can also appear in your rectal ama rectum. Ni kile kipira ama the pipe yenye ile haja kubwa inapopitia. So basically each and every one, kila mtu anazaliwa na hiyo kitu ambacho tunaita hemorrhoids. But in most cases hemorrhoids to majority of us it is not bothersome, haitusumbui, uko nayo tu pale, lakini haileti matatizo yeyote yale. Shida inakujia wakati ama zile mishipa ambazo tumeziita veins around your rectal or anus or the anal area zimeweza kufura, na sababu ambazo zinaweza sababisha zile veins kufura ni moja wapo, maybe for those, kwa wale wenye wana practice something that we are calling anal sex. Anal sex inasababisha zile veins kufura na unapata hizo vitu tunaziita hemorrhoids. Kitu kingine ni for those who are overweight. Wakati uko na ule uzito kupita kiasi, you become a candidate of hemorrhoids. That is overweight, anal sex, overweight na zile wale watu wenye wana lift ama wanainua vitu mzito, wale watu wanaweza fanya kazi ya kuinua vitu mzito, you become a candidate. You become a candidate ama victim of hemorrhoids. Your chances of getting ama kupata hemorrhoids are very high, kwa sababu unapata most of the pressures ama zile pressure zinakuwa exerted kwenye zile mishipa zenye ziko pale kwa anal area ama the rectal area. Wakati unapoinua kitu mzito, unapata unafungia nguvu mingi kwa tumbo ndio uweze kuinua kile kitu. Ama for those who practicing anal areas, unapata zile mishipa zinasumbuliwa ama they are disturbed during the act. For overweight people and for those people who sit for long, wale wanakaa kwa muda mrefu sana, unaketi chini kwa muda mrefu na kile kiti ile kitu ambacho umekikalia ni kigumu, so ile pressure yenye inakuwa exerted pale inasababisha zile mishipa kukuwa disrupt, ama the pressure exerted pale inaweza sababisha zile mishipa, the anal area veins ama the rectal area veins kufura. Yes, zinafura. So the types of hemorrhoids.
We have internal hemorrhoids. Tumesema each and every one of us ako na hemorrhoids, na zile internal hemorrhoids sana sana hazikuangi zinasumbua. Even majority of us, you can walk and live with internal hemorrhoid for so long without realizing that you have them. Shida sasa huwa inakuja wakati unapata prolapse. A prolapse ni ile vein ambayo imefura, an internal vein imefura, alafu inaweza kutokea nje ama the outside of your anus, ama inaning'inia pale, hata ukiweza iangalia unaweza iona. That's what we call a prolapse hemorrhoids. Kile kipande cha ndani, the internal part, ikiweza protrude ama ikining'inia nje, tunasema you have a prolapsed hemorrhoid. So ile nayo ni inakuanga very painful, ni chungu sana. Na kuna ile bado yenye tunaita external hemorrhoids. Internal hemorrhoids zinapatikana pale kwa rectal area, the rectal area. External ziko pale kwenye the outside part of your anus, ile njia nje kabisa ya ile njia ya kupitisha choo kubwa. So unapata zile area kuna vitu ambazo zimefuriria ndani, ama kuna kitu ukifeel na mkono wako kimefura ndani, that we call the external hemorrhoids. Ya imefura ndani ya ngozi ya ile area ambayo tunaita anal area ama the anus, the butthole ama the butthole, depending on where you went to school. Unapopata ile external hemorrhoids, inaweza kuwa na damu ambayo imeclot ndani due to kusuguliwa. Sometimes una feel kujikuna, saa zingine umekaa chini, vitu kama hizo, eh? Wakati unapotembea maybe umegwariza gwariza, zinagwarana, what we call the friction. Unapata vitu kama thrombosis ama ile internal clotting ya blood kwenye zile veins ambazo ziko pale ndani ya ngozi yenye iko yale maeneo ya the anus. So zinapofura pale inaleta uchungu, uchungu and something we call discomfort. Sijui discomfort sana sana tutaitaje kwa Kiswahili, but it's become very uncomfortable. Even to sit down sometimes become a problematic. Hemorrhoids inatibiwa na hivyo ndio ziko. That's how they present, internal and external hemorrhoids. Ukienda haja kubwa upate iko na matone ya damu, ama wakati unaenda haja kubwa ukijipanguza na ile tissue paper unapata iko na vitone vitone vya damu, high chances unaweza kuwa na hemorrhoids. Uchungu wakati unapitisha haja kubwa, mostly around the anal area, high chances uko na zile hemorrhoids. For the internal it's difficult kujua kama ziko, but external hata ukiziguza pale kwenye the anal area utaweza kuzifeel, kuzisikia, kuzihisi kwa mkono wako. You feel them around that area. They are treatable, there is no cause for worry. Hemorrhoids zinatibiwa. Tumeweza kuguzia njia ambazo zinaleta hemorrhoids ni overweight. So if you want to avoid ama to prevent hemorrhoids, just check your weight. For those who are practicing anal sex, if you haven't started, don't start. If you are already there, stop it before.
The hemorrhoids start disturbing you. Kile chakula ambacho unakula hakikisha kiko na high fiber content. Juu tena wakati unakula chakula kenye hakina ile roughage, utakuwa na shida mingi sana kupitisha haja kubwa. Wakati unapoenda pale msalani ama kwenye choo, unakaa sana, maybe na kile kinyesi hakitoki ama ile haja kubwa haitoki, so you end up using a force, unatumia nguvu kukisukuma. Wakati unatumia ile nguvu kusukuma ile haja kubwa, unapata kuna ile pressure ambayo inakuwa distributed ama exerted into those areas, rectal ama anal area. Na hiyo ndiyo sababu ambayo tumesema pressure exerted in the anal area inaweza sababisha. So when you have constipation, constipation yenye inakuja mara kwa mara, and most of the constipation kama is not brought by vitu zingine unatumia kama other medications, most of the time inakuanga ni lack of roughage, kama unakula chakula kenye kiko na low level of fibers. So hayo ni mambo ambayo unaweza kuzingatia. Kama ishafika you are in that situation as we speak, in the comment section just inbox me. I'll share with you the best treatment that you can get na utapona. It is manageable. So thank you for watching this video to this point. Piga hiyo subscription, give this video a like. You can also share it with somebody, someone, your friend, your brother, your sister, a relative, somebody who you care and you feel like they need this information, kwa sababu wanasuffer ama wako na ile shida ya hemorrhoids. So thanks for watching. Up until we meet on our next video, stay tuned and may God bless you.